Kama ikitokea mwaka huu Jux amekuwa nominated kwenye tuzo zozote kubwa duniani, basi ana asilimia kubwa sana ya kushinda tuzo hizo. Anasema hivyo kutokana na support ambayo anaonyeshwa na Wanigeria. Kiukweli Wanigeria I say wameungana sana kumsupport Jux, kitu ambacho sidhani kama Jux amewahi kukipata katika maisha yake yote tangu aanze muziki. Support ya mashabiki hawa ambao wako tayari kupigana ama wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya kumpambania. Nilikuwa napitia kwenye page ya Afrimma, wale waandaji wa tuzo za Afrimma walishare hii wakiuliza kwamba which artist would you want to see perform at Afrimma 2025 in Dallas? Drop your dream lineup in the comments. So hapo wanauliza tu kwamba ni msanii gani ambaye utapenda kumuona akiperform kwenye tuzo za Afrimma mwaka huu 2025. Wamewataka mashabiki waweke kwenye sehemu ya comments hapa ni wasanii wapi. Hii ni posti ambayo ina wiki moja toka iwekwe. Nilikuwa napita kila siku nikirefresh, nikafikiri labda mambo yatabadilika. Lakini toka hiyo siku mpaka leo hii kuna comments zina dakika 4, 5, masaa 5, wote asilimia 80 wanamtaja Jux. Wa Nigeria wameishambulia hii page wakisema kwamba Juma Jux, Juma Jux. Mpaka kuna wengine wanaulizana, jamani, mbona tumewasahau wasanii wa kwetu? Wanajibizana huko na nini. Like unaona hiyo support ambayo Juma anaipata ni kubwa sana. Nilimwona pia wakazi hapa alipita kwenye sehemu ya comments, aliandika anataka kumuona Davido, Harmonize, Abby Chams, Fido, BN, Rema, Ayra Starr, Juma Jux, akajitaja na yeye mwenyewe pia pamoja na Tyler. Mwingine ni Juma Jux. Baada ya hapo comment zote mfululu ni Juma Jux, Juma Jux kutoka Tanzania. Ukipitia pia kwenye page hii ya Afrimma chini, kwenye posti zao nyingine ambazo waliweka, waliulizwa kwa mfano hii moja waliandika which African song are on your playlist, kwamba ni wimbo gani wa Kiafrika ambao upo kwenye playlist yako. Asilimia kubwa hapa wanautaja wimbo wa Gold Design wa Juma Jux, na hawa ni wa Nigeria. Anatajwa Zuchu pia, lakini you can see kwamba asilimia kubwa ni comments za Juma Jux ambazo zimejaa. So ukipita hapa nafikiri utaelewa. Nenda sasa hivi kwenye page ya Afrimma kama unataka kujionea kwenye post yao ya mwisho ambayo wameiweka, utaona hiyo mvua ya comments za Juma Jux. Kwa mfano kuna huyu mmoja anaitwa V aliandika, before you start attacking us why we are choosing Jux, in case you day forget something, our able and honorable in-law Juma Jux is now a Nigerian from Tanzania, so go for my fellow Nigerian artist. Umeelewa? Kwa hiyo anasema kwamba Juma Jux kwa sasa ni Mnigeria, ni shemeji yao, kwa hiyo wamembatiza rasmi kuwa Mnigeria kutokea Tanzania. Yo, you can see the love ambayo Juma anaipata, kiukweli ni love ambayo sio rahisi sana kuipata. Shoutouts kwake kwa kuweza kucheza karata zake vizuri na mambo yanamuitikia. Ikitokea amekuwa nominated kwenye tuzo zozote msimu huu, just imagine angetajwa kwenye BET, najua ingekuwa ni balaa zito. Nigerians wangepiga campaign and I believe Juma Jux angeshinda hiyo tuzo. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.